Subscribe The Third TV. Ni kwa muda sasa tumekuwa hatumuoni Rammy Galis aka Davy katika tamthilia ya Huba, na kama mnavyojua kwamba Davy ni moja kati ya kiungo muhimu sana kwenye tamthilia ya Huba. Sasa leo bwana, nimekuletea sababu za kwa nini Dave hayupo kwenye tamthilia ya Huba, kwa nini Nicole hayuko kwenye tamthilia ya Huba, lakini pia Grace Mapunda bwana, ama Tesa anaumwa nini? Lakini pia utakuja kujua kwa nini Nandy haonekani kwenye tamthilia ya Huba. Utakuja kujua wasanii wengine ambao walitakiwa kuwepo kwenye tamthilia ya Huba kama Zuchu, lakini hawapo kwenye hiyo tamthilia ya Huba. Nini kimetokea na kwa nini basi inakuwa hivyo? Tuanze na Dave ambaye yeye bwana amekuwa katika hii tamthilia kwa miaka takribani 7 mfululizo pasina kupumzika. Sasa sababu kubwa inaweza kuwa pia amekwenda mapumzikoni, au sio? Lakini director ameweza kuzungumza pia kuhusiana na hii issue kwamba Dave yuko wapi kwa sasa hivi na kwa nini haonekani, ili hali alikuwa anainogesha sana hii tamthilia na alikuwa anafanya vizuri sana, na sasa hivi ghafla tu tunaona hatumuoni tena Mr. Dave.
Tukiangalia kwenye Huba, tukiona labda star muda mrefu hajaonekana, stories zinaanza mtaani, mara amefukuzwa Huba, mara kuna makosa ameyafanya, vitu kama hivyo. Mfano Rammy Galis. Rami hatumuoni sasa hivi kwenye Huba na stories zinasema kwamba kuna kitu amefanya tofauti, ndio maana hayupo, lakini hata kwa Nicole pia inasemekana hivyo hivyo. Ili nalo kuwatoa hofu labda mashabiki, kuna nini kinaendelea?
Huba ina washiriki wengi sana. Kuna wakati fulani unajua lazima ucheze na story. Kwa mfano Rami kasafiri kwa South Africa, ni mgonjwa. Sasa akija kurudi atakuja na story nyingine ya kitofauti. Sasa Nicole pia naye ni hivyo hivyo, naye tumeweza kwamba kumsafirisha. Sasa lakini pia kila mtu atarudi katika story kwa namna nyingine. Sasa kuna hali za utovu wa nidhamu huwa zinatokea, hizo huwa tunazifanya kuwasimamisha pia wasanii. Sasa hivyo vitu vipo, lakini kwa hawa watu ni story imetaka. Sasa story imetaka, kwa hiyo tunavyokwenda mbele watakuja ku. Ndio maana kama ukifuatilia unaweza kwamba kuona hawa watu wanazungumza kwenye story na hujaona kwamba hawa watu labda tumewaua, wapo kwenye story, kwa maana wameweza kuwapa fursa watu wengine kwa muda and then watarudi kuja kuendelea na story.
Okay. Na Nandy pia
Nandy pia naye ameenda break kidogo.
ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu ama ni story tu inataka hivyo?
Ni story nataka hivyo. Yes, yeah. Sababu hiyo kama kwa mfano ukija kwa Nandy tumezungumza sana stori za wake wa umeona wake wawili pale, umeona. Sasa inafikia hatua kistori, unajua story yoyote inatakiwa iende ibadilike, tusonge mbele. Tumeshazungumza stori za wake wawili, kwa hiyo kafikia hatua mkachosha watazamaji kwamba haya story ni hiyo tu kila siku, drama hizo kwamba kila siku, si kweli. Tunakuwa na zile story ambazo zinahusu ndoa yake wawili, drama zake ambavyo kwamba huwa vitu zinakuwa, and then baada ya hapo tunahama kistori, tunasonga mbele. Baadaye mtu akija kurudi anakuja kuanza maisha mapya.
Hivyo ndivyo ambavyo director ameweza kuzungumza. Huyu ndio director wa Huba huyo, anaitwa Abdul. Sasa lakini pia akaja kuzungumza issue nyingine juu ya watu ambao wangetamani kufanya nao kazi katika hiyo tamthilia ya Huba. Akasema kwamba alitamani kufanya kazi na Zuchu, lakini management yake imekuwa kidogo iko complicated, mambo ni mengi, akashindwa kufanya kazi na Zuchu. Na kubwa kingine ambalo aliulizwa ni kwamba amewezaje yeye kuweza kusurvive kwa miaka 8 kwenye game ya Huba. Akasema kwamba siri kubwa ni kwamba anafanya kazi na watu wenye followers wengi, which is very true. Ukiangalia Rammy Galis ukurasa wake wa Instagram ana followers milioni 1. Kwa hiyo Rammy Galis anasepa na kijiji chake chote cha Instagram, wale wanaompenda, waliomfollow wanakuja kumwangalia katika ukurasa, katika tamthilia ya Huba. Lakini pia kuna huyo pa anaitwa Tima aka Kidoa Salum kama ambavyo anafahamika katika Instagram, yeye ana followers 900,000, and I hope hawa wote amewapata kupitia tamthilia ya Huba. Huyu alianza kuigiza katika tamthilia ya Huba akiwa hana followers wengi, isipokuwa Huba ndo imempatia followers. Lakini sasa kuna watu walikuwa wanauliza kwamba kwa nini, mtangazaji pia ameuliza kwamba kwa nini Fahima aliwekwa ikiwa hajui kuigiza katika tamthilia ya Huba, na jibu sasa ndo mtalipata kwamba Fahima ana followers milioni 4, lakini pia Katika swala la kuigiza ni kwamba angefundishwa na angejua na angefanya vizuri vile vile, na ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Mkiangalia improvement ya Faima imekuwa ni kubwa sana, anaigiza vizuri, nyi wenyewe mmeona jamani, au sio eh? Manake sasa hivi hata katika nyimbo za mume wake ama baby daddy wake yeye pia yupo kama muigizaji.
Kwa mnauzaje?
Hii hapa 500.
Ah, hapana hapana.
Jamani,
Ah, punguza.
basi tafanyia 300.
So huyu jamaa director ana akili nyingi sana, na vile vile amezungumzia kwamba katika swala zima la kuinvest anatumia hela nyingi sana, anahakikisha kwamba anapolipwa na DSTV basi anahakikisha hiyo pesa anagawana na wafanyakazi wa hiyo tamthilia ama wafanyakazi wa production, lakini pia amesema anagawana na waigizaji wa Huba, na ndio maana ana uwezo wa kuafford kuweza kuwalipa mastaa kibao katika hiyo tamthilia, na mastaa hao basi wanasababisha hiyo tamthilia izidi kubaki katika chart na izidi kuangaliwa sana, kwa sababu wao pia wako na platforms, yani wana followers wengi, wana fan base kubwa ambayo inasababisha pia waongezeke katika kutazama hii tamthilia ya Huba. Mmeelewa hiyo hat-trick iliyopigwa hapo eh? Hatari. Lakini pia amepata nafasi ya kuelezea kuhusiana na hali ya mama yetu Grace Mapunda, kwa sababu kumekuwa kuna mambo mengi yanazungumzwa juu ya afya yake, wengi wakiwa wanasema kwamba huyu mama imekuwaje jamani, mbona afya yake kama imezorota hivi? Na director amesema kwamba mama yetu Grace Mapunda hana tatizo lolote, na soon tu mtamuona akiwa katika afya yake ile ile ya awali.
Mimi umbea wote wa humu ndani uwaga naupata kupitia huyu binti.
Sasa hapa nadhani inawezekana kama kweli labda mama yetu ana tatizo fulani ambalo linamsumbua, lakini sasa wao hawataki kuliaddress, na vile vile inawezekana wako katika kumsaidia ama kumtibia, na wana uhakika kabisa kwamba hali yake itarudi vile vile. Unajua Tesa amefanya kazi kwenye Huba kwa muda mrefu sana, yani tangu inaanza 8 years ago mpaka leo anafanya kazi, kwa hiyo hawawezi kumtupa tu hivi hivi, na ndio maana wanaendelea kumfanyia matibabu wakati huo huo akiwa anaendelea kufanya tamthilia vile vile. So hii jamani ni maoni yangu, nahisi hivyo, nadhani hivyo au sio bwana eh? So director amesema kwamba Tesa hana tatizo lolote, au sio? Lakini sasa nyinyi mkiangalia mnaona tatizo, na ndo hapo ninapotoa maoni kwamba inawezekana wao wanaparticipate kwa 100% kuhakikisha afya ya Tesa inarudi kama ilivyokuwa awali. Mimi yote kwa yote bwana, napenda sana kumpongeza huyu ni director ya? Director Aziz kwa kazi nzuri sana ambayo anaifanya na kuhakikisha kwamba burudani inakuwa ni nzuri, na katika hiyo burudani pia kunakuwa kuna watu wanapata ajira, sawa bwana. Lakini ukiachana na ajira kuna watu wanapata fame, ukiachana na fame kuna watu wanapata mambo mengi mazuri mazuri kupitia hiyo hiyo tamthilia. Kuna watu wanajifunza, watazamaji, unajua eh? Kuna watu pia wanajaribu kufanya vitu kwa sababu wameona tamthilia hii inafanya vizuri, mwingine naye anataka kufanya. Kwa hiyo inakuwa ni inspiration kwa namna moja ama nyingine. So guys, mpaka hapo nadhani mmeshapata mwangaza juu ya kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia kuhusiana na issue nzima ya tamthilia ya Huba na recap yake kwamba inakuwaje, mbona Huba imekaa muda mrefu na nini. So muelewe kwamba Huba inafanya vizuri sana huko DSTV, unaambiwa inashikilia namba 1 kila mwaka. Huba ndio imekuwa ikishikilia namba 1, na ndio maana hata kampuni yenyewe MultiChoice imekuwa ni ngumu sana kuweza kuitoa Huba ikiwa inawapatia pesa. Mwisho wa siku hii ni business jamani. Huwezi tu kuwa huyu ndio Abdul jamani, kwa wale ambao mumfahamu huyu ndiye Abdul mwenyewe. Kwa nini nimekazana kutaja jina la Abdul? Mniwe radhi, kumradhi jamani, ni Aziz Mohamed Shajare. I'm so sorry popote nilipokosea jina, lakini jina lake halisi kabisa ni Aziz Mohamed Shajare ndio jina lake na ndio director wa tamthilia ya Huba, lakini hafanyi kazi peke yake, ana bonge moja la team nyuma yake ambalo linamsaidia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha tamthilia ya Huba inafanya vizuri.
Mkeo kaondoka hapa pwe asubuhi na watoto wake. What nini?
Mbona kama umebadilika ghafla?
Ukiangalia hii tamthilia utagundua sauti iko poa, picha ndo usiseme, watu wana makeup. Yani kiufupi ni kwamba production team imenyooka kinoma noma. Sasa wale wa kuandaa tamthilia kwa low budget, sidhani kama mtaweza kushindana ama kukimbizana na tamthilia ambayo imejipata kama hii hapa. Yani inabidi ni kujitafuta na kujitahidi, na mwisho wa siku mtajipata. Mwisho wa siku tuingie katika mashindano ya masoko ya kimataifa, na hilo ndio lengo, au sio jamani? Mimi sina la ziada bwana, niwatakie tu wakati mwema.
Bye.